Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdula amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Lushoto mkoani Tanga kuvunja makundi yaliyopo ndani ya chama ili kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Mwinyi ili kuleta maendeleo chanya wanayohitaji wa Tanzania. Makamu wa Rais huyo ameyasema hayo katika ziara yake alipotembelea jimbo la Mlalo wilayani Lushoto mkoani Tanga, huku akisema kwamba chaguzi za ndani ya chama zimekwisha na sasa ni wakati wa kuwa kitu kimoja na kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuleta maendeleo katika nchi.
Chaguzi za chama zimemalizika. Mnanisikia? Tumemaliza. Kilichobaki sote kwa pamoja ni kuunga mkono serikali yetu, kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, kumuunga mkono Dr. Mwinyi kule Zanzibar. Viongozi hawa wakaendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini mwisho wa siku wakaleta maendeleo chanya ambayo Watanzania wanayahitaji. Makundi yalishaisha wakati huo. Sisi sote sasa hivi ni kundi moja tu, chama cha sote ni nani? Nataka nisikie Mlalo sote ni CCM. Mlalo sote ni nani? Mlalo sote ni nani? Mtae sote ni nani? Tutaendelea kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola kwa kazi njema sana iliyotukuka ambayo inafanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Aidha, makamu wa rais huyo katika ziara yake aliweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kituo cha afya kilichopo Mtae, huku akiahidi kufuatilia umalizwaji wa kituo hiko ili kiweze kuwahudumia wananchi na kuondoa vifo vya mama na mtoto visivyo vya lazima.
Mganga mkuu amenitembeza mimi pamoja na wenzangu, mambo yanaenda vizuri. Kilichobaki ni asilimia ndogo sana, na hii tumeshazungumza na viongozi wenzangu, tutafute fedha zilizobaki tumalizie kituo hichi, wananchi waweze kukitumia haraka iwezekanavyo. Kitatusaidia kwa sababu imeelezwa hapa, kina mama wanaotaka kujifungua sasa kituo chao kiko hichi, waweze kupata huduma bora hapa na kazi ya kujifungua iendelee hapa. Na mimi nitahakikisha kwamba nafuatilia umalizaji wa kituo hichi ili kazi hii sasa tunapozungumza Mlalo tuone wananchi tunaondosha vile vifo vya kina mama na watoto ambapo havina ulazima wa kutokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wetu wa chama, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wenye viti wa halmashauri, tushirikiane kwa pamoja tuone kituo hichi tunakimaliza na kazi ya huduma sasa inaendelea kupatikana.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kuitazama TDL 24 Media na nikusihi sana uweze kusubscribe katika channel hii ili kusudi taarifa mbalimbali ziweze kukufikia hapo ulipo. Asante. Mimi ni Thomas Lugole.